This is a time where we need like a Khalifa, where the whole Ummah needs to agree on this one Khalifa. How the Qadianis are united together, but they're growing. Their masjids, if you look at them, or their masjids, amazing, beautiful, big. It's because they're united. But us Sunnis, we're just fighting over different matters. Oh, Hanafi, Hanbali, Shafi'i, Maliki, Athari, Ash'ari, Maturidi. It's just very chaotic right now.
जिस नेमत उज़्मा को तरसता है ज़माना, जिस नेमत उज़्मा को तरसता है ज़माना, नेमत उज़्मा को तरसता है ज़माना, अलहम्द उसे पेश नज़र देख रहे हैं, अलहम्द उसे पेश नज़र देख रहे हैं, 100 साल खिलाफत के समर देख रहे हैं, हम अपनी दुआओं का असर।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Naam, tumeshuhudia kauli ya Shekhe wa Kisuni akitamka ya kwamba tupo katika zama ambazo Uislamu unahitaji ukhalifa. Bimaana tupo katika nyakati ambazo Uislamu unataka uongozi, tuungane chini ya uongozi mmoja. Na shekhe huyu wa Kisuni ametaja mambo matatu akitoa mfano ya kwamba watu waangalie Waahmadia. Kitu cha kwanza amesema wako na kiongozi. Kitu cha pili wananawiri. Kitu cha tatu wameungana. Kwa hivyo ametoa mifano mitatu ya kwamba mfano bora ni mfano unaopatikana ndani ya Ahmadia. Jambo jingine anasema ya kwamba sisi, anajiita anataja dhehebu yake, lakini sisi Wasuni tumebaki kwenye mijadala zisizo za matunda, mara Hanafi, mara Shafi'i, Maliki na kadha wa kadha. Kwa hivyo kulingana na yeye athibitisha ya kwamba mfano bora upo ndani ya Ahmadia, na kauli yake hiyo imenikumbusha aya niliyosoma ambayo inapatikana katika Quran chapter 3 verse 105, Sura Al-Imran sura ya 3 aya yake ya 105, Mwenyezi Mungu aliposema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu aongea na Waislamu katika aya hiyo, anasema iwepo miongoni mwenu nyie Waislamu kikundi kimoja huita katika kheri, huamurisha yaliyo mazuri na kukataza yale yaliyo mabaya. Alafu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amaliza kwa kusema wa ulaika humul muflihun, na hicho kikundi ndicho kikundi chenye ufaulu. Vile vile ijulikane ya kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema yeye akitaka jambo lifanyike, yeye husema kun fayakun, kuwa na kitu hicho kinakuwa. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inanipeleka kwa kauli fulani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yeye kwa mdomo wake anatupa tabiri sisi Waislamu ya kwamba taftariqu ummati ala 73 millatan kulluhum fi nnari illa millatan wahida, Uislamu wangu ama umati wangu utakuja gawanyika mara 73, kulluhum fi nnar, vyote katika Jahannam, katika moto, illa millata wahid, isipokuwa mmoja kati ya hizo 73. Sasa alipoulizwa swali zaidi, Hudhaifa bin Yaman radhiallahu anhu alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi itafika zama tutapotea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, mtapotea, isipokuwa kutakuwa ni zama ambazo kuna watu watakuwa kama sisi, wataongea lugha yetu, watakuwa na hubiri kuelekeza watu katika mlango wa Jahannam. Akampa maelekezo Hudhaifata ya kwamba zama hizo zikifika, Hudhaifata akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo zama zikifika waniamrishaje, nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea fa'tazilu tilka firqa kullaha, jitenge na hizo firqa zote. Akampa maelekezo gani? Talzamu jama'atal muslimina wa imamahum, jiunge katika jamaa, jiunge katika kikundi kilicho na imamu yao. Kikundi cha Islam kiwe na imam. Na shekhe huyu wa Kisuni anaongea ya kwamba tupo katika zama ambazo twahitaji kiongozi. Akatoa mfano wa Ahmadiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tujiunge mahala pana imam, pana kiongozi, mahala pana khalifa. Vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah azza wa jalla, msifarikiane. Shekhe wa Kisuni amesema vizuri ya kwamba Waahmadiyya wameungana kwa sababu gani? Wako na kiongozi. Aya hii ilipoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapotoa amri Allah azza wa jalla kwamba tushikamane sisi sote katika kamba ya Mwenyezi Mungu tusifarikiane, kulikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, tulikuwa na kiongozi ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, kulikuwa na wale wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wale wa kuongozwa. Alafu jambo la tatu, kulikuwa na sheria ambayo ni Qur'an tukufu. Kwa hivyo kama kuna mtu yoyote, dhehebu yoyote katika Islam adai yeye ni dhehebu ya sahihi katika Islam, lazima awe na haya mambo matatu: washikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wawe na kiongozi; pili, kuwe na sheria ambayo ni Qur'an; tatu, kuwe na wafuasi wanaofuata sheria ya Qur'an. Kama moja imepungukiwa, ujue ya kwamba haupo mahala sahihi. Ndio maana shekhe wa Kisuni amesema sisi Wasuni tumebaki katika porojo na mijadala zisizokuwa na maana, mijadala zisizozaa matunda. Na kwa kweli tunashuhudia, kwa sababu tuwaongea na wao, wamebaki katika mijadala zisizozaa matunda. Na ili uwe katika wa ulaika humul muflihun kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Je, mambo hayo matatu unayo sehemu upo? Sehemu upo kunaye kiongozi, sehemu upo kunaye sheria inafuatwa, sehemu upo kunayo wanaofuata sheria. Kwa hivyo kama moja imekosekana, hiyo ni dalili ya kwamba haupo mahala unatakikana uwepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume anaelekeza Hudhaifa bin Yaman radhiallahu anhu ya kwamba talzamu jama'ata almuslimina wa imamahu, jiunge katika jamaa ya Waislamu iliyo na imamu. Kulingana na shekhe wa Kisuni asema uongozi uimamu inapatikana ndani ya Ahmadiyya, na kwa sababu ya uimamu, uongozi unaopatikana katika Ahmadiyya ambaye ni ukhalifa. Ahmadiyya ina sifa tatu: uongozi, tumeungana katika kamba ya Mwenyezi Mungu jamia, wala tafarraqu, kisha wapo wanaofuata sheria. Hii inathibitisha ya kwamba alipotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata Hudhaifa bin Yaman angekuwa mzima dunia ya leo, hangejiunga mahala popote dhehebu yoyote ya Islam isipokuwa ya Ahmadiyya. Kwa hivyo tunawakaribisha ya kwamba hapa katika Ahmadiyya ndipo alipotuelekeza Hadhrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujiunge sehemu kuna imam, na huyo imam siyo isipokuwa ni Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Isma'u sauta as-samai jaa al-masih jaa al-masih.
Sikilizeni sauti ya mbingu, Masihi amefika.